Mafanikio ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, halmashauri imepata mafanikio makubwa. Moja, katika maeneo ya kupunguza changamoto ya madarasa. Nafahamu huko nyuma shughuli ya madarasa ilikuwa ni kazi ya wananchi, lakini katika kipindi hiki cha miaka miwili Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi za ujenzi wa madarasa hasa katika shule zetu za sekondari na shule za msingi. Zaidi ya shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule maarufu kama shule ya Ruhila. Kwa hiyo hiyo shule ni nzuri na imeshakamilika. Na vile vile ukienda Songea Boys na Songea Girls tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi ya zaidi ya milioni 360. Kuna kazi zinaendelea pale za ujenzi wa mabweni, lakini vile vile kuongeza madarasa, madarasa mapya 142, lakini imewezesha vile vile kupata madawati katika madarasa haya. Lakini mkumbuke kwamba katika kipindi hiki vile vile elimu bure iliendelea kutolewa. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka miwili jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 200 karibu na 68 zimepokelewa na halmashauri ili kutoa huduma katika kile kwa mashule yetu yote upande wa sekondari na upande wa shule za msingi. Ongeza kwamba hata elimu ya kidato cha tano kwenda kidato cha sita iliondolewa ada. Kwa hiyo sisi na vile vile tumenufaika katika zoezi hilo kipengele cha ada. Kwa hiyo elimu bure mtoto kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. 141 zimetuwezesha kujenga matundu 141 ya vyoo katika shule mbalimbali za msingi na sekondari. Kwa hiyo kwa ujumla wake katika sekta hii, kama nilivyosema, ndio sekta mama, imetumia karibu shilingi bilioni 9. Kwa upande wa manispaa tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 3 milioni 550. Na katika hizo shilingi bilioni 1 kwa mara ya kwanza tangia uhuru ndio tunajengewa manispaa imepata ujengo au hospitali ya manispaa. Muda huo wote manispaa tulikuwa hatuna hospitali ya manispaa. Sasa hivi tumeweza kupata hizo fedha za kuweza kujenga hospitali ya manispaa. Ni bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Kabla ya hapo manispaa ilikuwa na vituo vya afya viwili. Manake tulikuwa na kituo cha afya mama kile cha Mji Mwema na kituo cha afya cha Ruvuma. Lakini katika kipindi cha miaka miwili kuna ongezeko kubwa ya vituo vya afya vingine vipya vinne, nitavitaja. Kiko kituo cha afya pale Lilambo, kiko kituo cha afya Subira na Mletere pamoja na Msangani. Kwenye sekta ya barabara katika kipindi hiki cha miaka miwili, kwanza tulipata ongezeko la fedha katika utengenezaji wa barabara. Katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais aliongeza zaidi ya shilingi bilioni 2 ya kuweza kutengeneza barabara katika mtandao wetu wa manispaa ya Songea. Na waandishi mtashuhudia barabara zetu pamoja na changamoto ya mvua zimeendelea kuimarika. Yako maeneo tayari yameguswa na lami. Kwa mfano ukienda kile eneo la Bomba Mbili, tulitumia fedha hizi kuhakikisha kwamba tunatengeneza barabara pale ambayo imesaidia sana hata pale tulipopata changamoto ya ile barabara kuu ilipofungwa, kile barabara ya Bomba Mbili ilitusaidia. Lakini ukienda sasa hivi Zaboni utaona pale kuna lami imeguswa na wananchi wanaifurahia. Lakini ukienda kata ya Silifam imepambwa na lami katika barabara zake nyingi. Lakini vile vile ukienda tulipata vile vile matatizo ya madaraja, lakini madaraja mengi yamejengwa kupitia hizi fedha na mtandao wa barabara unaendelea kuimarika. Kwa hiyo katika sekta ya barabara nako tumeshuhudia upatikanaji wa zaidi ya shilingi bilioni 6 milioni 133. Kama ni sekta ya uchumi na maendeleo ya jamii. Vile vile maamuzi yale ya mikopo ile ya 10% zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 200 hizi ziko kwa wananchi. Na Mheshimiwa Rais katika jambo hili alitoa msisitizo kwamba kupitia mikopo hii anahitaji kuona matokeo ya haraka. Na sisi kama manispaa tulijipanga. Sasa hivi tumeelekeza sana mikopo hii katika ile mipango ambayo inaenda kumsaidia mwananchi, na ndio maana tumewekeza sana kwenye viwanda. Ukifika pale kwenye kata yetu ya Lilambo kuna alama ya viwanda, akina mama wana viwanda vyao pale vya nguo, kuna viwanda vya cherehani, lakini tuna viwanda pale vijana wetu masuala ya uchomeaji. Kwa hiyo utakuta kwamba Fedha hizi karibu nusu tuliziwekeza huko kwenye makundi haya maalum, lakini hasa yakizingatia kuwekeza kwenye viwanda. Katika swala hilo la maendeleo ya jamii la utoaji huduma, sisi vile vile wananchi wetu ni wanufaika. Kaya zaidi ya 5611 zinanufaika na mfuko ule wa Rais wa TASAF. Sasa kupitia hili zoezi la sensa ndio sasa tunaweza kutambua namna gani tujipange katika kuleta huduma za maendeleo kwa wananchi wetu. Mradi mkubwa ni kama ule ambao wiki iliyopita tumeusikia, zaidi ya shilingi bilioni 145.77. Mradi huu ni mkubwa sana, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika miji 28 Songea ni mojawapo. Tumefanikiwa na sisi tuko katika ule mradi, wananchi wa manispaa ya Songea tumpe shukrani nyingi Mheshimiwa Rais, sababu maji ndio ni uhai. Afya zetu zinategemea kuwa na kama tuna maji safi na salama. Lakini miradi mingine ambayo tunaitarajia kuanza hivi karibuni, mradi ule wa barabara ile ya Mtwara Corridor au kwa sasa tunaita Songea Bypass. Mmeona namna gani Songea sasa hivi kunakuwa na magari mengi kutokana na biashara au uchumi jinsi unavyofunguka. Lakini nashukuru maamuzi ya serikali, lakini maamuzi ya Mheshimiwa Rais, hivi karibuni hiyo barabara nayo itaanza kujengwa, ambayo iko kwenye mchakato wa manunuzi. Ni yale masoko yetu mawili ya kisasa kama nilivyosema, na hayo mchakato wa manunuzi upo unaendelea na muda wote ujenzi utaanza. Lakini muda mrefu tumesubiri swala la vyuo vikuu, muda wote kuanzia sasa chuo cha uhasibu Arusha wanaenda kuanza ujenzi wa tawi lile la Songea.